Mganga, nimekuja kwako, naomba unisaidie. Tatizo la mume wangu, anapenda sana wanawake wenye matako makubwa, na hili jambo linanitatiza sana kwenye maisha yangu. Sina amani kwenye ndoa yangu mganga. Tafadhali naomba unisaidie.
Ole satamunda kudi mzinga kuikinga. Hilo limeisha. Mimi ndio mganga ushanga wa sheshe bonga bonga naize bonga bonga mkulukulu bonga takashanga. Sijawahi kushindwa na kitu chochote. Tatizo lako dogo. Niachie mimi mganga wa sheshe bonga bonga naize bonga bonga mkulukulu bonga takashanga. Ukisikia naimba ingo mizimu ingo, itikia ingira ingira ingira.
Ndio. Sawa.
Ingo mizimu ingo,
Ingira ingira ingira.
ingo mizimu ingo, ingira ingira ingira. Ingo mizimu ingo,
Ingira ingira ingira.
ingo mizimu ingo,
Ingira ingira ingira.
ingo mizimu ingo.
Ingira ingira ingira.
Ingo mizimu ingo,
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 Ingira ingira ingira.
ingo mizimu ingo.
Ingira ingira.
Mkwe, hivi tabia ya kupenda wanawake wenye makalio vitu vya ajabu ajabu hivi umerogezewa? Eh? Ujue hata kama wewe umenizidi umri, mimi ni mkwe yako, nimekuozesha huyo binti yangu. Sasa unatakiwa ulizike naye hata kama huyo mke wako hana makalio. Hebu niangalie mimi na mkwe yako. Japo mke wangu huyu najua flat screen hana chochote, lakini mimi nampenda na nina mapenzi ya dhati kutoka ndani ya moyo.
Uongo. Mimi kwenye hichi kikao naondoka bwana. Baba mko usitaki kujivunjia heshima hapa. Kwenye hii dunia hakuna mwanaume ambaye amelizika kukaa na mwanamke ambaye hana chochote. Ukiona hivyo ujue huyo amemchukua mwanamke ambaye haeleweki ili watu wengine wasimtongoze, maana hakuna mtu anaweza kutongoza vitu vya ajabu. Ingekuwa nampenda kweli huyu, usingetembea na mama Ashura miuno.
Kicheche, hebu acha masiara.
Siachi.
Kicheche, naomba usinivunjie heshima.
Navunja bwana wewe, usipangie cha kufanya.
Kicheche, ukiendelea kulopoka na kupiga kibao sasa hivi.
Nipige. Ukinipiga kibao kimoja natoa siri tano. Haya, piga.
Mume wangu, haya yanaongeleka na ukweli ndani yake.
Mke wangu, wewe unajua kabisa mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Siwezi kukuchiti hata siku hii.
Anaweza.
Kicheche cha ujinga.
Umenipiga kofi. Nilisemaje kibao kimoja siri tano? Alitembea na mke wa Rufiamba.
Huyu hana akili huyu.
Huyo. Kama
Kicheche, wewe unataka nini sasa wewe?
ngoja nipe siri zako, ndo lengo langu.
Unanifuata huko hadi nini huko?
Nipe kipaza sauti. Majirani, Bonge Manywele katembea na mke wa Simama. Katembea na mke wa mjumbe, wote natoa siri zako. Kamata!
Sina uwezo wa kuvumilia, eti nikae mbali na mitulinga. Sina uwezo wa kuvumilia, kiukweli napenda mizigo.
Mchungaji, mimi nakutegemea wewe. Nimezunguka kwa waganga zaidi ya mmoja na wameshindwa kunisaidia. Nimekuita wewe, una nguvu za Mungu. Naomba muombe mume wangu aache tabia yake.
Anaitwa nani?
Anaitwa Makoti.
Naomba tuombe.
Sawa.
Makoti, makoti, makoti. Na kutaja katika jioni ya leo, nashtakia kwako yewe Jehova, nashtakia kwako yewe Baba, wenda katoe uadui kwenye mwili huu, kapoteze hiyo ngono uzembe ambayo iko kwenye mwili wake, kapoteze hiyo hisia mbaya kwa wanawake wenye makalio makubwa, nenda kapoteze uadui, kila aina ya uadui usiwepo tena kwenye kichwa hiki, katengeneze furaha kwenye nyumba yao, katengeneze amani kwenye nyumba yao, aepukane na vitu vyote vya ajabu ajabu. Nasema kwa uwezo wako Baba Jehova ulio hai, amen.
Amen.
Mama, mimi nadhani tumemaliza.
Nashukuru mchungaji.
Naam.
Ila mimi naombi moja tu mchungaji. Huko nje hatuwezi kukosa wanawake wenye matako makubwa. Naomba tukamfanyie majaribio kama kweli atakuwa ameacha tabia yake. Mimi nimechoka mchungaji.
Kwa ajili ya maombi haya ambayo tumeyaomba hapa, na Baba Jehova aliyo hai ameenda kumaliza kila kitu kwenye mwili wake huyu bwana. Lakini kwa sababu wewe ndio unahitaji tufanye hilo, mimi nadhani sina kipingamizi. Tunaweza kwenda.
Sawa, nashukuru.
Vipi?
Baba mchungaji. Asante baba, vitu vimetiki.
Kweli mume wangu?
Kweli kabisa, yani nimeangalia mzigo hata vinyweleo havishtuki.
Mchungaji, asante sana.
Wewe ni mwamba baba. Nyesi mnaona, hebu angalieni ule mzigo vizuri. Nyesi mnauona?
Kwa mwanamke kama yule, kama mtu hana Roho Mtakatifu ndani yake, lazima amtamani.
Ila mimi kwangu vimeshindikana baba. Nipo vizuri, sihisi chochote. Yaani nguvu zako mheshimiwa mchungaji zimefanya kazi kiufupi.
Kweli mume wangu umejitahidi.
Sina uwezo wa kuvumilia eti nikae mbali na mitulinga. Sina uwezo wa kuvumilia, kiukweli napenda mizigo. Mwenzenu napenda futui, futui, futui. Sina uwezo wa kuvumilia eti nikae mbali na mitulinga. Sina uwezo wa kuvumilia, kiukweli napenda mizigo.